Asilimia kubwa ya marappers kwenye taifa la Marekani waliochipukia baada ya Lil Wayne kufanya makubwa na kuweka ufalme wake kwenye industry ya muziki wa taifa hilo, kila mmoja baadaye alikuwa akipita kwenye chaki zake kuimba lifestyle. Jamaa ana influence kubwa sana kwenye kizazi kipya cha muziki wa dunia kiujumla na taifa la Marekani, na ndo hapo majina mengi yalipoanza, Lil Lil, Young Young na nini, ukiacha kwa kina Lil Bow Wow kipindi hicho na nini sasa, lakini Lil Wayne iliweza kuja kubadilisha kila kitu na watu wengi walikuwa wakienda na mfumo wa mshikaji. Sasa hivi karibuni Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kukutana naye na mambo mengi yalikuwa yanaongelewa, jamaa connection ametoa wapi Diamond kukutana na mshikaji? Lakini tu nikumbushe kwamba remix ya Komasava imeweza kufanya vitu vingi sana, na Diamond Platnumz mwenyewe ameeleza kwa kina namna gani ambavyo aliweza kukutana na mtu mzima Lil Wayne. Yeye anasema kwamba wakati anamaliza project yake na Jason Derulo aliweza kuenda naye kiwanja nini, usijua kubadilisha mazingira kama kumuonyesha mji hivi, na katika namna ambavyo alikutana naye ndo akakutana na kundi la wasanii wengi sana ikiwemo Lil Wayne na Jason Derulo aliweza kumtambulisha Diamond Platnumz kwa Lil Wayne. So ilianzia hapo hiyo link, na anasema kwamba tutegemee pia kuona kazi ya pamoja kati yake na Lil Wayne kwa sababu ni rapper ambaye amekuwa akimkubali kwa muda mrefu sana, na namna ambavyo game inaenda anaona kabisa ipo haja ya yeye kama yeye kuendelea kuweka base yake kwenye taifa la Marekani, kwa sababu anaamini mziki ukipenya kule kwa asilimia 100 basi itakuwa Bongo Flava ime take over, na ndoto yake kubwa ni kupata tuzo kubwa kama ya Grammy, na naamini Grammy hawezi kuja hivi hivi bila kuwekeza kwenye taifa kama la Marekani na mziki wako kuchezwa. Tuliona kwa Burna Boy jinsi ambavyo alivyopata tafu ya kutosha kutoka kwa P Diddy ambaye alisimamia production ya albamu yake mwisho ambayo aliweza kumpatia tuzo ya Grammy. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukutana na Lil Wayne kwenye comment hapo, na pia niseme asante kwa kunisikiliza na pia usisahau kusubscribe.